Bukoba unarudi lini?
Yaani hapa nimeamka tu kwa ajili ya hili. Nione itakuwaje, sijaenda kwa shughuli nyingine.
Hujaja kwa shughuli nyingine.
Nimeona hivi vya kuchukua dawa unaenda, niko mbali. Naona nakuwa na changamoto nashindwa kuitatua. Kwa kukusanya hela ya nauli kuipata inakuwa issue.
Na Bukoba mbali. Fikiria mtu kwenda arudi kula na safari yenyewe ndefu mpaka utoke Bukoba uje ufike Kahama, Kahama uje upande, ni parefu
Yaani ndefu, parefu kweli. Parefu na nauli ndefu.
na nauli ndefu.
Nilikuwa nafuatilia naona ambao uko karibu nao. Walau sana sana wao changamoto yao inawahi kutatulika. Sisi.
Sasa ndio tatizo la maisha nalo hilo. Umekunywa kikombe cha kwanza, kikombe cha pili, kikombe cha tatu, nikaongeza kiwango cha dawa ambayo naamini inabadilisha mfumo wa damu, na majibu yamekuja tofauti.
Sawa.
Na kile kikombe unatakiwa ukinywe angalau vinne kwa uchache, ambao kila kikombe unatakiwa unywe kila baada ya masaa 6.
Sawa. Ndio.
Ndio maana nikakwambia hebu kapumzike kwanza, nikakwambia hebu kunywa hii, alafu baada ya dakika 20 nione kipimo chako kitasema nini.
Sawa.
Sasa kimekuwa tofauti na
Na vile vya
vyote vya kwanza. Sasa ushauri wangu, kama inawezekana kukaa Dar es Salaam siku moja au mbili, kesho nikutengenezee dawa ya damu, tubadilishe damu yako, halafu tuflash, yani unipe siku mbili.
sawa. Sawa. Sawa.
Kama uwezo wa kukaa Dar es Salaam siku mbili unao, basi tumefikia asilimia nzuri.
Ninao.
Kwa hiyo kanunue asali, kanunue na asali lita 1,
Lita moja ya asali.
Na maziwa pakti lita 1.
Ya freshi.
Ndio fresh dadangu, sio mwingine.
Hiyo asali si inapatikana hapa?
Mimi siuzi asali. Maduka ya asali. Tizama kipimo chako hicho. Sasa unaona na kile ni tofauti. Kwa hiyo tuibadilishe hiyo damu. Na unaona tuibadilishe yule mama pale wa Mbeya, tunaona tumepata negative. Yeye ana miaka 16, wewe una miaka 10. Na ndio mara ya kwanza yani tumechange tu damu. Ameondoka zake hapo yuko negative. Kwa hiyo kanunue asali, niletee na maziwa.
Lita moja.
Kesho Mungu akipenda uje ichukue.
Kwa nivilete kesho.
Mimi ningeshauri vilete leo, kwa sababu Ijumaa tufanye kazi.
Ani.
Tutakusaidia wewe Ijumaa kutengenezea asubuhi mpaka saa 4 ili uwe zako kusafiri na sisi tuwe tumemaliza.
Sio watanisaidia wanakouza asali na maziwa hayo make huku
Maziwa ni madukani tu. Asali, tatizo la asali sehemu zingine ni feki. Labda kwenye maduka madawa siku hizi wanauza asali, ndio unaweza kupata asali kidogo yenye unafuu. Kwenye pharmacies wengi naona siku hizi wanauza madawa. Kwa nenda kwenye pharmacy